Habari mtazamaji wa APC TV, karibu katika usomaji wa magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Langu jina ni Tumaini Munisi, na katika usomaji wa magazeti asubuhi ya leo tutaanza na gazeti la Jamvi la Habari, ambapo habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, machozi yabubujika,vilio vyatawala, hotuba ya Rais Magufuli yaongeza simanzi, maelfu yajitokeza kumwaga, kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele leo. Pichani anaonekana Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa anajifuta machozi. JPM Mkapa ni shujaa wangu, aeleza makubwa aliyofanya kwa taifa. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tunaelekea katika gazeti la La Jiji. Habari kuu iliyopewa kipaumbele, tutakuenzi, Rais Dr. John Pombe Magufuli atoa machozi yawaliza viongozi, mwili wafika Lupaso, maelfu wafurika barabarani. Na tukiachana na gazeti la La Jiji, tunaangazia katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, siri chozi la JPM ni wakati akiwaongoza viongozi, maelfu ya wananchi kumwaga Mkapa, akumbushia kwa uchungu alivyozalisha viongozi kama yeye na Dr. Shein. Mwili wafikishwa kijijini kwake Lupaso, Masasi kwa ajili ya kuzikwa leo. Nyundo 8 za Mkapa kwa uchumi wa nchi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, tunaangazia katika gazeti la Nipashe. Habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, JPM amwaga chozi kumlilia Mkapa, asema alikuwa bingwa wa kuibua na kulea vipaji vya viongozi, bila yeye huenda asingekuwa hapo, abainisha alama za kumkumbuka. Habari hii inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa namba 2. Anika alichoteta dakika za mwisho. Mkapa shujaa wangu, JPM asema, aorodhesha mambo 20 aliyoiachia Tanzania, aagwa na maelfu kuzikwa leo Lupaso. Na habari inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa namba 4. Polisi wasambaratisha sherehe ya ndoa mwanafunzi darasa la 5. Kafu yampitisha Lipumba kugombea uraisi, yapata mgombea Zanzibari. Na tukiachana na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, tunaangazia katika gazeti la Majira. Habari kuu iliyopewa kipaumbele, simanzi za tawala kuagwa kwa Mkapa. Rais Magufuli wa Tanzania watoa machozi, aeleza alivyokuwa mahiri kuibua vipaji vya viongozi, asimulia alivyomuongoza asianguke, asisitiza subra, uvumilivu kwa watu wote. Na habari inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4. Maelfu, serikali yaondoa maelfu ya kondom sokoni. Shibuda ateuliwa kuwania uraisi. Na tukiachana na gazeti la Majira, tunaangazia katika gazeti la Mwananchi. Safari ya mwisho, mwili wa Mkapa waagwa kitaifa, Rais Magufuli akimwaga machozi wafika kijijini Lupaso kwa ajili ya kuzikwa leo. Na habari hii unapata kiundani kabisa katika ukurasa wa 36. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunaangazia katika gazeti la Mwana Spoti. Na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, vigezo kocha mpya Yanga, kigogo TFF atia neno, Julio naye amtaja huyu, Shungu afichua makali ya Papy Mukoko. Habari hii unaipata kiundani kabisa katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kishindo cha Simba si mchezo, kwa heri Mkapa, surprise 7 za Bamba VPL. Na huu ndio mwisho wa usomaji wa magazeti ya siku ya leo tarehe 29 ya mwezi wa 7 2020. Langu jina ni Tumaini Munisi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa APC TV.